Al Ahly wakiwa nyumbani nchini Libya wakitoka suluhu. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya kwa mnyama Simba kuhakikisha kwamba anapata mabao ya mapema zaidi Wilson Oruma kwa ajili ya kufanya relaxation katika hii mechi kwamba wacheze wakiwa hawana stress. Unajua unapopata magoli ya mapema kidogo pia hata kiakili inatulia hivi kuliko kwenda labda dakika 45 za kipindi cha kwanza hamjafungana, alafu unahitaji ushindi, alafu unajua kabisa kwamba wale wakipata goli moja inakuwa mtihani zaidi. Simba nini ambacho wanapaswa kufanya katika mechi hii?
Bao la mapema huwa una mtu na relax, eh?
Bao la mapema inategemea ni katika dhana ipi.
Inaweza ukapata bao la mapema na likakuumiza.
Likakuumiza na unaweza ukapata bao la mapema likawa na faida kwako, kwa sababu inategemea pia na nguvu zako.
Faida kwako.
Okay.
Umeelewa eh?
Okay.
Eh.
Za upambanaji.
Na upambanaji. Umeona eh? Ameongeza kitu Mkalaboko za upambanaji. Inawezekana ndio kaa ndo nafasi yako hiyo, yani ndo uwezo wako huo huo.
Shughuli ikaishia hapo hapo.
Shughuli kaishia hapo hapo. Baba Jeni vipi? Puliza, hakuna shughuli.
Umepata bao la mapema na watu wakakujibia mengine ya ziada.
Piga, hakuna shughuli.
Kujikuta ile la kwako la manunguniko.
Starter vipi starter? Mzee wajambia starter.
Lako la manunguniko.
Lako la manunguniko. Ukipata bao la mapema inakuwa kama la FC Barcelona la jana. La manunguniko.
Na Monaco.
La manunguniko.
Sawa.
Yeah, sio mechi nyepesi kwa Simba. Na sio mechi nyepesi kwa sababu kwenye hii mechi unaweza kusema Ahli Tripoli, si ndio? Wenyewe matokeo ya aina mbili yanawapeleka kwenye hatua ya makundi. Lakini Simba tokeo la aina moja kwa maana ya ushindi.
Ya ushindi. Yaani Simba wanahitaji ushindi tu.
Yaani Simba wanahitaji kushinda tu, wakati Ahli Tripoli anaweza akapata sare ya magoli akaenda au akashinda mechi akaenda.
Akaenda.
Umeelewa? Sasa haya mazingira ya kulazimika lazima kushinda ndo Simba aweze kuvuka, ndo linafanya mechi hii
Na pressure.
iwe na ugumu na shauku kubwa ya kwenda kuona kwamba Fadlu approach yake itakuwa katika mazingira ya namna gani. Kwenye mechi ile ya kwanza tumeona namna ambavyo Simba wamedefend, na ni kwa sababu ni mechi ya ugenini, na tukasema it was a defensive masterclass kutoka kwa Simba kuweza kuwazuia kina Mabululu na washikaji zake, si ndio, kutofunga goli kwenye lango la Simba. Lakini kwenye mechi hii Simba wanapaswa kuonyesha ubora kwenye moment zote, si ndio? Haupaswi kuwa ubora tu wa kujilinda, unapaswa pia ubora wa kwenda kushambulia. Sasa hiyo kitu hapo katikati ndo coaches huwa wanaita balance. Upate balance nzuri ya kuzuia, si ndio? Lakini pia upate balance nzuri ya kwenda mbele kutafuta magoli na kufunga, kwa sababu the only way unashinda mechi ni kufunga goli, na ndo matokeo peke yake ambayo Simba wanahitaji. Sasa kuifungua hiyo mechi katika mazingira hayo inaweza pia ikacheza kwenye advantage ya Ahli Tripoli. Umeelewa? Ndo gumu zaidi unaongezeka kwa sababu Simba hawezi tu kukaa muda wote nyuma kama alivyokaa kwenye mechi ya kwanza. Sasa hiyo pia katika mazingira ya kuwataka ndo unaweza kuwapa nafasi watu wenye quality kama kina Mabululu, si ndio? Wakafanya vitu vyao vya kufanya. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko very very tricky na mwalimu Fadlu analijua hilo.
Sawa.
Wachezaji wa Simba wanalijua hilo kwamba lazima wa strike ile balance nzuri ya kuzuia na kushambulia, kwa sababu the only way wanakwenda hatua ya group stage ni kushinda hii mechi.
Sasa tunahitaji ushindi kwa upande wa sisi mnyama Simba eh. Tunafahamu kwamba katika mchezo wa kwanza bila shaka kuna mapungufu ambayo tuliyaona kwa Ahli Tripoli. Mapungufu ya namna gani ambayo tunaweza tukatumia sasa sisi Simba tukafanikiwa kupata ushindi, kuwapenya ile backline yao tukamwona kipa.
Mechi iliyopita Simba walicheza katika mkakati mzuri sana wa kujilinda ambao hatukuwaona sana wakiwa wanasukuma mashambulizi, kitu ambacho ni vigumu kuwapima Ahli ubora wao wa kujilinda kama hawakupelekewa mashambulizi. Ndio maana mimi ukiniambia hii mechi naitazamaje, ni kama vile Simba waende kucheza kama mtu aliyepakata mtoto kwenye daladala alafu kasimama. Hapati ustaarabu lakini mpaka afike safari yake.
Sasa umesimama unapakataje mtoto bwana Mkalaboko?
Ndio utajifunza kwenye daladala umpakata mtoto watu wengi. Upati ustaarabu lakini uhakika wako ufike safari. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba sote tunafahamu uwezo wa Ahli kusukuma mashambulizi, aina ya washambuliaji yake waliokuwepo.
Lakini wengi hawafahamu namna madhaifu yao walivyokuwa kwenye kujilinda, kwa sababu tuliwaona tu wakiwa na moment moja na tuliwaona Simba wakiwa na moment moja. Simba kwenye kudefend walichagua kudefend game ile, Ahly walikuwa wanaweza kushambulia. Sasa kwenye hii moment ya leo game ndio imebadilika. Nimekutolea mfano wa mtu kupakata mtoto kwenye daladala, ndio kinachoonekana kwenye mechi hii, kwa sababu msukosuko wowote wa game hii ni nidhamu ya timu zote mbili kutengeneza excellent shape, usalama wa kujilinda na kushambulia, ambako mechi iliyopita tuliona kukula timu zote mbili zilikuwa zina excellent shape. Ahly walishambulia sana, hawakushambuliwa sana. Simba walijilinda sana, hawakushambulia sana. Sasa mechi hii inakwenda kubadilika kwenye hizo moment, na hasa nikiangalia Simba wanao uwezo wa kushambulia, wanayo kasi ya kucheza mpira, kitu ambacho kinaweza kikageuza hii mechi. Kuna mtu lazima asubiri mkakati. Sasa kwenye kusubiri mkakati nao ufanikiwe. Kama unasubiri mkakati utatoka kwenye plan, basi naangalia mechi hii bado kwa Simba naipa nafasi kubwa. Kwanza namna ambavyo wana confidence ya mechi iliyopita, kwa sababu kwa mechi iliyopita wao wanajua wako hatua moja mbele ya hesabu ya mechi. Kufungwa away ni kitu kibaya sana. Kutoa sare away, mpango mzuri unaomalizia nyumbani. Kwa 70% kwenye takwimu za mahitaji ya mechi, Simba wamemaliza mechi, lakini kiwanjani ndio kunatakiwa huo ufanisi, mithili ya huo mfano wa kupakata mtoto kwenye daladala. Heka heka zitakuwepo, wewe hakikisha unafika safari yako. Sasa ukiacha watu wakusaidia kubeba, ndio tutakuja kuzungumza mambo mengine. Lakini naamini Simba Sports Club kuelekea mchezo huu, mambo ambayo unategemea ni hayo nayokuambia, nguvu yao kwenye kushambulia zaidi, kwa sababu kujilinda sina shaka nao, waliweza kujilinda vizuri, na hata zile moments ambazo tuliziona baadaye baada ya substitution ambazo walifanya Ahly, tulizoona watu walicheza kwa ubora, ni kwa sababu wao walichagua kukaa kwenye sanduku lao. Sasa kama unakwenda kwenye mnapishana kwenda kwenye masanduku, football ni dynamic game, na wao wataingia kwenye majukumu mapya sasa, kuhofu lango na kutengeneza mashambulizi. Tayari wanakuwa na mipango miwili kwa wakati mmoja, ndio kutengeneza ile excellent shape of the game, kitu ambacho na kisha hii ni tactical gauge game. Wanasema jana tactical gauge game, tutaenda kuwapima walimu wote wawili na mipango inayohitajika kwenye mchezo, moments zote, attacks and defense.
Sawa. Kwa hiyo sasa hapo mwisho wa siku tuwaone nini ambacho makocha wanakwenda kukifanya. Oruma, tutarajia mabadiliko katika kikosi cha mnyama Simba kwa sababu tuliona katika mechi iliyopita walikuwa na mentality ya kujilinda zaidi. Pengine tunatarajia kukiona kikosi ambacho kimesheheni wachezaji ambao wana karba ya kushambulia zaidi.
Ya, kwanza itatokea kwanza kwenye kikosi chenyewe, sawa, kwenye watu ambao walianza kwenye ile mechi ya Libya. Nategemea zaidi kuona mtu kama Fabrice Mavambo, I mean Deborah
Fernandes.
Deborah Fernandez Mavambo.
Deborah, yes, Deborah Fernandez Mavambo. Ya, nategemea pia kumwona akicontribute zaidi kwenye namna ambavyo timu inakwenda kushambulia kwa sababu ni mchezaji wa aina hiyo. Ya, kwenye hii mechi ya kwanza alisaidia sana timu kiulinzi, lakini kuna vitu vyake vya kuofa kwenda kwenye kushambulia alivitia kwanza kwenye mfuko.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mechi hii nafikiri tutaona hiyo kwa sababu Mavambo ni wachezaji wawili, he is 6 na 8, anaweza akatoa akaofa hiyo, lakini pia hata kwa Kagoma pia kwenye mechi ya kwanza alicontribute sana kwenye namna ambavyo timu imezuia. Kwenye mechi hii inategemea na yeye mwenyewe ataofa zaidi kwenye namna ambavyo timu inakwenda kuattack, si ndio? Simba kwenye hii mechi aliyeonekana zaidi ni Christian Leonel Ateba, zaidi alionekana yeye na vita zake kule mbele, si ndio? Lakini kwenye maeneo ya pembeni watu kusema kweli walikufa, na maana ukisikia Simba leo kwamba Elie Mpanzu amesaini miaka 3 na Simba, unaelewa ni kwa sababu ya haya maeneo ya pembeni.
Unaelewa.
Simba kumekuwa na mashaka makubwa sana. Edwin Balua ameanza msimu, amemaliza msimu vizuri, si ndio? Lakini kwa kadri siku zinavyokwenda unaona ile fomu ambayo alimaliza nayo msimu inakwenda chini.
Na sio form. Edwin Balua ni mchezaji wa daraja la kati. Mchezaji wa daraja la kati.
Daraja la kati.
Daraja la kati kwa maana kwamba sio huyo tulikuwa tunasema hawa ni wachezaji wazuri, sio wale bora wa hizi quality. Ndio unaweza kaona hata kwenye national team juzi tumeona mchezaji wa daraja la kati.
Yeah, alistruggle.
Wanasema hawa ni wachezaji wazuri, sio wachezaji bora sana.
Lakini Hoda, huyo mchezaji mwenye daraja la kati, kuna watu ambao wametoka nje ya Tanzania wanapiga mkeka kwa ajili yake.
Sasa ndio wengi wamesajiliwa daraja la kati. Kwani kilio tunachokizungumza Simba hapa kwa mara kadhaa kwenye timu yao ambacho mtu anaweza asielewe, lakini ndio ukweli, wana wachezaji wengi wa madaraja ya kati. Ndio maana hata zikifanyika substitution huoni mabadiliko ya ubora wa timu. Sana sana unaweza kuona hapa watu wanabadilika, lakini timu haibadiliki kucheza.
Mabadiliko ya watu.
Pale ndio unapoingiza wachezaji wa daraja la kati. Huo ni muunganisho, aliyeingia kaunganisha kitu gani kipya. Ndio maana nikasema ukimwangalia Barua ni mchezaji wa daraja la kati ambaye si hiyo sasa tunaiona. Sababu sasa hivi kinachoanza kuhukumu hapa quality. Na ndio maana unaweza kuona baadhi ya maeneo tunaona. Ndio nasema mwanzo hata Mutale ni wachezaji wa madaraja ya kati. Nafikiri mtu alikuwa ametuliza akili, kuna vitu anaanza kuviona sasa hivi. Kuna maeneo unagundua ili daraja la kati hili, maamuzi yake, mipango yake ya mechi, kuitafsiri mechi na mahitaji, unagundua kwamba huyu ni mchezaji wa daraja la kati.
Daraja la kati. Sasa yani hapo sasa kuna vitu vingi vya kujiuliza. Kama mchezaji ambaye ni mzawa anakuwa daraja la kati, vipi mchezaji ambaye ametoka nje, ni professional player kutoka nje ya Tanzania anakuja hapa, tunamweka katika fungu gani huyo? Oruma.
Haya, wanasema ukiona kofia imechafuka ujue msuli utamaniki.
Utamaniki. Yani yule ni fukuto. Tari sana hii. Kilemba kimechafuka. Huo msuli una uko ndani ni fukuto. Tari sana hii.
Aise, watu wana maneno sana.
Fukuto. Fukuto.
Sawa, tunazungumza hapa kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kati ya mnyama Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini Young Africans dhidi ya CBE pale kesho katika dimba la New Amaan Complex. Tunaiona nini katika mechi hizi? Naanza na Mkalaboko, Al Ahli Tripoli na Simba.
Nataraji Simba Sports Club wanaibuka wababe kwenye mchezo huu.
Wababe, eh?
Kwa namna yoyote ngumu, nyepesi, wanastahili kuwa wababe kwenye mchezo huu.
Lakini kazi ziada ifanyike.
Sio ifanyike, wataifanya. Hakuna mechi nyepesi. Hata Yanga watakwenda kufanya kazi.
Wataifanya. Okay, Oruma na Young Africans CBE.
Watakwenda kufanya kazi.
Yanga tena. Unajua kwenye hii mechi mimi nimezungumza pale mwanzo.
Amna mangapi?
Kwa Yanga sio swali, sio atashinda mechi.
Mangapi yani?
Swala ni atashinda ngapi?
Goli ngapi?
Amna unaona atashinda ngapi?
Kunaweza kuwa na sita kama kila mtu akiwa clinical.
6.
Kama nafasi zote watakazotengeneza zikifungwa. CBE anaweza kukutana na sita.